Endapo atakuwa amevunja mkataba bila sababu, kitu pekee ambacho anaruhusiwa kupangiwa ni kulipa fine ama kufungiwa kati ya miezi 4 mpaka 6. Basi hakuna sheria kumwamrisha mchezaji arudi akatumikie klabu ambayo yeye hataki.
Nini unaona sasa
Utumwa ulishaisha.
Nini unaona sasa
Unanielewa?
Ndio.
Sasa ndio hapo ninapokuambia. Hapo sasa hivi ni watu kusoma sheria na kujua, msiweke tu shabiki. Fateni sheria. Ni sehemu gani yoyote ambao mfanyakazi analazimishwa kufanya kazi ambapo sehemu hataki?
Madam, kwa scenario hii inayoendelea, labda kamati, sheria za TFF zinapingana na FIFA?
Sheria za TFF umeshazisoma kanuni zake?
Hapana, sisi tumesoma hiyo ya FIFA.
Ya FIFA, kasomeni kanuni za TFF. Ziko online. Someni sheria za RSTP. Mnaripoti mambo ya mpira. Msome sheria ili mnapokuja kuuliza maswali au kitu kinatokea kwa wachezaji, kuwa mnajibu, mnaweza bwana, kipengele hiki kinakataza hiki. Mimi nataka niwape leo homework. Nendeni mkasome RSTP ya 13, ya 17, ya 14, alafu na 16, alafu mtapata majibu yote. Kuna kila kitu kuhusu mchezaji huko. Mchezaji anaposaini mkataba wa miaka 5, endapo anataka kuvunja, taratibu gani atakuwa zifuate? Endapo amekiuka taratibu, adhabu gani mchezaji anatakiwa apewe? Sawa? Na adhabu zimewekwa pale wazi kwamba adhabu ya mchezaji endapo atakuwa amevunja mkataba, hata labda imebaki miaka 4, sawa, awe na sababu au asiwe na sababu. Anapokuwa hana sababu, basi adhabu yake ni nini? Ni fine ama kufungiwa. Basi specific performance, kumlazimisha arudi, haipo kwenye sheria za mpira dunia nzima.
Fei yuko tayari kufanya vyovyote. Sasa na Ya mwisho, swali la mwisho.
Maliza.
Mama, tunataka mama.
Subiri.
Mama Karume anarudi.
Haya.
Nataka kueleza kitu.
Kufundishwa.
Nataka kueleza kitu.
Subiri sasa.
Taratibu.
Kwa sababu Nataka unaeleza sheria.
Mtapata madini yote leo. Mshibe.
Kuna kitu kwenye sheria kinaitwa specific performance. Ina maana kwamba unalazimishwa chini ya sheria kutenda kile ulichosema utakitenda kwenye mkataba. Kinaitwa specific performance, okay? Hiyo iko kwenye, sio sheria ya common law. Hiyo iko kwenye kitu kinaitwa equity, sheria za equity. Tumeelewana, eh? Ndio. Kwa sababu mfumo wetu wa sheria ni mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza unaitwa common law, mfumo wa pili unaitwa equity. Na hizi mifumo miwili inafanya kazi pamoja. Okay? Kwenye equity unakuta ipo specific performance kwamba unaweza kumlazimisha mtu atende kile alichosema kwenye mkataba. Kwenye sheria za common law huwezi, unatoa kitu kinaitwa fidia, damage. Okay? Sasa equity au specific performance huwezi kuifanya, haiwezi kuwepo kwenye mikataba ya kazi ya ajira. It's not possible. Kwa nini?
Unadhani hawafahamu hilo?
Subiri. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni principle, ni principle ya sheria. Haiwezekani, kwa sababu mahakama ikianza kutumia equity kumlazimisha mtu afanye kazi pale alipokuwa hataki kufanya kazi, unaingiliana na uhuru wake wa kikatiba kufanya kazi au kukaa nyumbani. Sikilizeni, hatuna lazima kufanya kazi. Sio lazima kufanya kazi. Tuna uhuru wa kufanya kazi, lakini hatuwezi kulazimishwa kufanya kazi. Tumeelewana? Hiyo hatuwezi kulazimishwa kwa sababu sisi si watumwa. Kwa hivyo ukianza kuingilia uhuru wa mtu kusema kwamba mimi sitaki kufanya kazi na mtu fulani, unaingilia uhuru wake. Kwa hivyo huwezi kutumia equity kuvunja haki zake za msingi. Huwezi. Huwezi. Sasa kila nikijaribu kueleza hilo, ni kama vile hawataki kuelewa.
Wao principle yao ni moja tu, hatuwezi kukubali Tanzania wachezaji wa mpira kuvunja mikataba kiholela. You may not agree. Kweli hamwezi kukubali, lakini ni haki yao. Wana haki kuvunja mkataba wakitaka. Okay. Tatizo linakuja pale wakivunja kinyume na utaratibu. Okay. Kuna taratibu zake za kufata. Unampiga fine, halafu unampiga fine kwa mujibu, kwa sababu hawa wana mikataba. Nataka nikuelezeni, wana mikataba na kila mwezi wanalipwa mshahara. Kwa hivyo fine ya FIFA inasema inapiga hesabu mshahara wako wa kila mwezi, okay, na muda wa mkataba wako uliobaki. Sasa mtu unamlipa milioni 4. Msicheke. Mnamlipa milioni 4. Hataki tena kufanyia kazi. Kisha save. Muda wa mkataba uliobaki ni mdogo. Anaweza kununua ule mkataba, yuko tayari kulipa fine.
Sheria inavyosema.
Alafu ndio sheria inasema kwamba yuko tayari kulipa ile fine kwa muda uliobakia. Tuseme kavunja kinyume na utaratibu. Na mimi nasema hajavunja kinyume na utaratibu.
Lakini sasa unasema kwamba
Nasema
kwamba yeye anasema kwamba
kama kavunja, kama kamati inaona kavunja kinyume na utaratibu, hawawezi kumforce kufanya kazi, hawawezi.
kama kamati inaona,
Kwa hiyo nyinyi mko tayari kwamba apigwe faini?
Wafuate sheria.
Basi
wafuate sheria.
Kwa hiyo hapa kinachoendelea si sheria tena.
Sikilizeni.
Si mkasome.
Mimi someni. Someni kwa sababu nisikilizeni vizuri Zungu. Nisikilize vizuri Zungu.
Sawa sawa.
Okay. Sheria ndio zinaendesha kila kitu. Sheria inafanya watu waishi kwa amani. Umenelewa? Waishi kwa uhuru huku wanatumika kwa uhuru wao, na pia yule kama Yanga wana tatizo gani? What is the problem with Yanga? Kwamba wanaona kavunja mkataba, sivyo?
Wanasema kwamba hawakutani naye mezani, kwamba waliomba 6 March FEISAL aweze kuwasiliana nao, kama ni kuondoka aondoke, kama ni kubaki abaki. Hicho ndo ambacho wanaona kwamba
Msikilizeni. Msikilizeni vizuri. Swali ni hili tu. Hiyo ndo kesi yao hapa.
Ndio.
Hiyo ndo kesi yao hapa kwamba hataki kukutana na sisi.
Yaani hafuati vile ambavyo walivitaka.
Nataka kuuliza swali langu ni hili. Kesi ya Yanga hapa ni FEISAL hataki kukutana na sisi. Hiyo ndo kesi yao. Kesi yao ni nini?
Ni kuvunja mkataba.
Exactly. Kwa hivyo nyinyi mnaona, mimi sielewi, nyinyi ni
Inawezekana sheria za Tanzania na za wenzetu ni tofauti.
No, Zungu. Kila Football Association iko chini ya FIFA. Ndio maana kila Football Association inapata pesa kutoka FIFA.
Kwa hiyo sisi
hawa wanaendeshwa na FIFA, wanapata allowance kutoka FIFA.
Ndio.
Tumeelewana? Kwa hivyo ni lazima wafuate sheria za FIFA. Jamani, tuache kuwa watu tulikuwa hatuendeshi kwa sheria.
Kwa kifupi ni kwamba mnasubiri maamuzi. Baada ya maamuzi kutoka
Atajua.
Ngoja tuwaonyeshe sheria.
Unaweza kushauri nini?
Haya, niwaonyeshe basi.